Mwenyezi Mungu ni mwenye kushukuriwa ala kulli halin, mustahiqun lilhamdi lidhatihi wa sifatihi, anastahiki kushukuriwa kwa dhati yake na sifa zake. Qala Ar-Razi, Fakhru Razi anasema almaana anna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, ghairu muhtajin, si mwenye kuhitaji, ila shukurin, kushukuriwa, hata yatadhararu bikufuri lkafir, mpaka ifike mahala kwamba adhurike kutokana na ukafiri wa mwenye kukufuru. Fahuwa fi nafsihi mahmudun, yeye Mwenyezi Mungu katika dhati yake ni mwenye kushukuriwa. Sawaun shakarahu nnasu am lam yashkuruhu, sawa sawa watu walimshukuru au wasimshukuru. Thumma dhakara taala, kisha Mwenyezi Mungu mtukufu anataja baadhi ya nasaihi Luqman, baadhi ya nasaha za Luqman libnihi, alizokuwa akimuhusia mwanawe mzee huyo, Mungu ampe radhi zake na rehma zake, na sisi atupe taufiki ya kuwalea watoto wetu kama malezi aliyoyalea Luqman, kama malezi aliyoyalea Zakaria. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Qal, Zakaria anauliza anna laki hadha, mboni mna mananasi mama, umeyapata wapi? Huyu ndio mzazi bora, sio bora uzazi tu. Anna laki hadha, mama umerudi na simu, umeipata wapi? Mama unavaa viatu hivi vya raba vya kwendea skuli 20,000, umevipata wapi? Lazima uambiwe baba. Unangojea vitu vyote hivyo vinaingia ndani, siku akirudi na zawadi ya tumbo ndo unaanza kuchachamaa tena. Utanambia we na mamako na kukateni kichwa hapa, zile nani ulizokuwa unapokea. Lazima uwe mlezi baba, usiseme huyu mtoto wa kike mlezi mama yake tu, wewe ndio mlezi. Zakaria anamuuliza Mariam, Mariamu ni mtoto wa kike, Zakaria mwanamume. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa qala anna, umepata wapi? Lazima uniambie, mimi ndio mzee wako. Na la kushangaza, kipindi hichi unakula machungwa au ndani yako mananasi, si kipindi cha mananasi, umepata wapi? Qalat huwa min indillah. Zakaria alipoambiwa hivyo, kwa sababu Zakaria yenyewe ni nabii, alipoambiwa maneno hayo alijua kwamba hizi ni katika karamatul aulia. Mama Maryam alikuwa walii wa Mwenyezi Mungu, na walii wa Mwenyezi Mungu, Mungu anampa taufiki akamletea kitu kilichokuwa si wakati wake. Ndio maana kule akaambiwa wahuzi ilaiki bijidhi'in nakhlati tusaqitu alaiki rutaban jania. Wanasema lile lilikuwa gogo, ule mtende wenyewe ushakauka hivyo, gogo tu. Lakini pale kaambiwa tu ajitutumue, aonyeshe kwamba kuna umuhimu wa kujihangaisha. Hata mwanamke ikibidi aende kazini, iangaliwe tu kazi yenyewe haitamsababishia madhara huyu mwanamke. Anaambiwa wahuzi ilaiki bijidhi'in nakhlati, tikisa gogo la mtende hilo. Gogo la mtende, Mama Mariam katoka kujifungua sasa hivi, hata litatikisika? Hata asitoke kujifungua, gogo la mtende limekauka, hata atalitikisa? Aya, hata kama lisikauke liwe bichi, gogo la mtende Mama Mariamu anaweza kulitikisa na yeye mtu mwanamke, lakini anaambiwa aonyeshe juhudi za kujihangaisha, sio ujikunje tu Mungu ataleta. Uongo, hakuna dini hiyo. Shafahamu? Wahuzi ilaiki bijidhi'in nakhlati tusaqitu alaiki rutaban jania. Alivyotikisa hivi zimekuja tende fresh kabisa, fresh, anakula Mama Maria. Lazima tuhangaike. Huna kazi, kachukue makozi, ndio kazi yako hiyo. Siku ingine huko kwa kupitia kati makozi unaweza ukaukuta mkoba huko umetupwa, hata mwenyewe humjui, ukaja ukatangaza huku ukaokota madola. Sawa? Tayib. Kwa hivyo Luqman kama mlezi bora kwa mwanawe, Mwenyezi Mungu anatusimulia malezi yake. Wa idh qala Luqmanu libnihi, Muhammad, kumbuka uwakumbushe ummati wako wawe na malezi kama ya Luqman. Luqman anamleaje mwanawe? Wa huwa yaidhuhu, Wakati huo Luqmani anamnasihi, anamuwaidhi mwanawe, ya bunayya, ewe kitoto changu kipenzi. Katumia tasghir lilmahabba, ya bunayya, si kwa maana kitoto chenyewe kilikuwa kichanga kisingeweza kuwaidhiwa. Sawa eh? Mtoto ana miaka 3 4, utamuwaidhi nini? Anajua nini kuhusu shirki? Lakini huyu mtoto alikuwa kashafikia katika wajibu wa kutekeleza twaa na ibada, lakini kuletwa tasghir lilmahabbati watashwiq, ile ham, ya bunayya, ewe kitoto changu kipenzi we, la tushrik billahi, mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu eh? Ai wadhkur liqaumika ya Muhammad mauidhata Luqmani lhakim, mawaidha ya Luqman liwaladihi, akimwambia mwanawe, hina qala lahu waidhan, pale alipokuwa anamwambia mwanawe kwa kumwaidhi, nasihan, akimtakia kheri, murshidan, akimuongoza, ya bunayya kun aqilan, mwanangu kuwa mwenye akili eh? Kuwa mwenye akili mwanangu, wala tushiriku billahi ahadan, usimshirikishe Mwenyezi Mungu na yoyote. Maneno haya yanatufahamisha kwamba mtu mshirikina hana akili. Sawa eh? Kuna aqilan, kuwa mwenye akili, wala tushiriku billahi ahadan, basharan, awe mwanadamu, au sanaman, au sanamu, au waladan, au kumnasibishia Allah na mtoto. Kwa nini mwanangu nimetanguliza hili? Inna shirka, hiyo ndo illa watu wanahawe lamu taalili. Hii inna ina maana ya lamu illa, lianna shirka, kwa sababu shirki mwanangu na kutahadharisha, cha kwanza kabisa la dhulmun adhim, ni dhulma kubwa sana. Na hiyo lamu la dhulmun adhim inaitwa lamu lmuzahalaka, yani lamu hiyo ni lamu litaukidi, hiyo inafanya kazi moja. Ilikuwa asili yake lianna shirka, ikaondoshwa huku mwanzo, ikaja ikawekwa katika la dhulmun adhim. Sawa eh? Hakuna dhulma kubwa kuliko shirki. Ai inna shirka qabihun wa dhulmun sarikhun, dhulma ya wazi kabisa inapiga makelele. Liannahu wad'un lishai'i fi ghairi mawdhi'ihi, ni kwa sababu unakiweka kitu mahala sipake. Faman sawa baina alkhaliqi walmakhluqi, yoyote atakayelinganisha baina ya muumba na kiumbe, wa baina alilahi wasanam, na baina ya Allah na sanamu, fahuwa bila shaka ahmaqu nnasi, bila shaka yoyote huyo ndo mwandawazimu kuliko watu wote. Wa abaduhum an mantiqi alaqli, yuko mbali kabisa na matamshi ya kiakili. Walhikmati, wa hariyun bihi an yusafa bidhulmi, na ni halali kabisa yeye kusifiwa kwa sifa ya dhulma. Wayujalu fi adadi albahaim, na kujaaliwa katika idadi ya wanyama. Hapa kwa leo inshallah darasa letu litasimama, na hapa insha Allah ndipo tutaakhirisha darasa letu kwa huu mwezi wa Ramadhani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu katika kipindi chote cha Ramadhani tulichokaa hapa kwa lengo la kudarasishana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaalie yote tuliyoyafanya katika mizani ya amali zetu njema. Ya Rabbi, muda wote tuliokaa hapa tukadurusishana, kibinadamu hatuifahamu Qur'ani vile inavyostahiki. Tunamuomba Mwenyezi Mungu katika yale mapungufu yetu yote atusamehe, na baada ya kutusamehe pia ayajaalie katika matendo yetu mema, kwa sababu nia yetu haikuwa kumuasi na kumkosea Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, wala haikuwa kukikufuru kitabu chake. Lengo letu ilikuwa kusimama katika haki na kukumbushana yale ambayo yanastahiki. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake azikubali funga zetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake azikubali funga za Waislamu wenzetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa rehma zake akubali kiamu zetu za laili, tarawihi zetu, tahajudati zetu, tasbihi zetu, istighfari zetu, zote amali zetu insha Allah, na atuthibitishie na kutugongea muhuri wa kwamba sisi ni miongoni mwa waja wake wema watakaoingia peponi bila ya kutanguliwa na adhabu ya moto wa Jahannam. Atuhitimishe hali ya kuwa anaturidhia Kama alivyowahitimisha mitume yake na wapenzi wake, birahmatihi wa mannihi. Ya Allah, ya Allah, ya arham.